Mimi kwa majina naitwa Mohamed Omoro. Nilisikia jana kuanzia juzi rais akisema ya kwamba serikali inaenda kuagiza maneno ya sukari nchini. Na mimi ninavyojua ni kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, serikali yake imeagiza kufunga kwa viwanda vya sukari vyote nchini. Na sio ya kwamba hakukuwa na miwa. Hatujui ni sababu gani waliamrisha viwanda vifungwe. Na baada ya viwanda kufungwa, anasema ya kwamba sasa serikali inaagiza sukari. Mimi katika hili swala lote, mimi naona kuna mambo ya ufisadi. Kwa sababu iwapo serikali ingetaka kuagiza sukari, ingewacha pia viwanda viendelee kusaga sukari, ndio ile sukari kukuwe na competition on the market. Yule ambaye ni consumer ambaye anatumia sukari achague anataka sukari gani. Lakini kulazimisha kwamba viwanda vya sukari vifungwe kwa muda wa miezi 4 na pasipo na viwanda vyenyewe kusema ya kwamba wanataka kufunga, alafu naye serikali iagize sukari, hilo swala sikubaliani nalo, na mimi na suspect ni mambo ya corruption ambayo iko hapo ndani. Kuna wakulima wengi ambao walikuwa wametegemea hizi viwanda ambavyo vimefungwa. So ukiagiza sukari ukifunga hicho kiwanda kwa muda wa miezi 4, kuna ile miwa ambayo bado iko shambani na iko tayari kukatwa. Na inamaanisha ya kwamba hizi kampuni hazitakata hizo miwa. Alafu tu inamaanisha ile pesa ambayo huyu mkulima angepata baada ya kupeleka miwa zake katika hivi viwanda ambayo umefunga, inamaanisha hawatapata. Inamaanisha mkulima ataathirika kwa sababu atakosa ile pesa kulipia mtoto wake karo na kujishughulisha na mambo yake ya kawaida. Kwanza mimi nataka kusympathize, kuhurumia wafanyikazi wa serikali, wafanyikazi wa umma katika serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto. Kwa sababu mimi najua kuna wale wafanyikazi ambao kwa mfano walimu wamechukua payslip zao, wamecommit mambo mengi, hizo payslip zao ziko ICU. Saa hizi unakuja na ushuru ambaye hamjakubaliana. Unajua, ukumbuke hili suala la ushuru ya ambayo limeongezwa katika mambo ya wafanyikazi na payslip zao, hawajakubaliana na serikali. Huwezi anza kulazimisha ushuru kutoa katika mfanyikazi iwapo hajui huo ushuru ni wa nini, unaenda wapi, unafanya nini. Kwa hivyo I want to sympathize with all workers of this nation. Niwaambie ya kwamba ndio, mtaumia, lakini you have no option. Hii ni utawala wa kiimla, so you have to live with it. The only way mnaweza saidika is for you coming out from your comfort zones, mkuje kwa street for demonstrations. Fortunately that is the only language ambayo hii serikali inasikia. Lakini for now, iwapo mtabaki kwa maofisi, you have no option. Hatujui mahakama itaamua nini. Ona mahakama imeamua kwamba mkatwe pesa. So and that is, huko ndio mungesaidika. Huwezi kuwa na taifa ambalo wananchi wa kawaida hawawezi kushughulikia mahitaji yao ya kibinafsi. Mwananchi hawezi pata chakula, mwananchi hawezi lipia mtoto karo. Hata saa hizi kuna shule zinafunga mapema kwa sababu uchumi ni mbaya. Shule zimeshindwa kuweka wanafunzi katika mashule. Sasa wanafunga mapema kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Uchumi wa taifa umezoroteka na lazima tuambie rais jinsi ilivyo, tuache kudanganyana. Mheshimiwa Martha Karua ni kiongozi wa anatoka, ni kiongozi wa kitaifa. Kumbuka yeye ndio alikuwa naibu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Inamaanisha ya kwamba ni kiongozi wa kitaifa. Na pia nyumbani kwao ni Mlima Kenya. Ana haki ya kukutana na viongozi, na kiongozi yeyote kutoka Mlima Kenya iwapo kuna mazungumzo ama hakuna mazungumzo. Azimio ni familia. Watu wa Azimio, kura ambazo Raila alipata kulingana na wanaazimio wanasema ni kura milioni 8. Kulingana na IEBC wanasema ni karibu 6 point something million, 6.1 ama kulingana na manini ya IEBC. Watu milioni 6 hawawezi pata nafasi ya kuketi kwa mazungumzo ya watu 6 ama ya watu 8. So sisi wote hatungetoshea kwenye ile meza in one way or another, mpaka kuna mtu ambaye alikosa kufika hapo. So tukianza kusema ya kwamba huyu anatoka katika hii jamii hawezi keti pale, sisi wa Kenya ni jamii karibu 42. Watu ambao wanahitajika kwenye meza ya mazungumzo ni watu 6.
So hakuna tukisema ya kwamba kila jamii inatoa mtu yeyote, kila mtu aketi kwenye meza ya mazungumzo, haiwezekani. So mimi na imani ya kwamba wanaazimio wakiwemo Karua, wakiwemo Kioni wako na imani na wale viongozi ambayo wameteuliwa kuketi kwenye hiyo meza.